Refresh.
E bana, mambo vipi? Kama kawa, mimi naitwa Winnie Mari Peace ya Kaskazini, na leo bana nimekutana na mtoto wa Mbeya, eh?
Hapana, Mwanza bana.
Wapi? Ah, Mwanza. Si unajua tena umekaa kampani yako kubwa ni watu wa Mbeya. Inakuwaje lakini?
Chali, bomba kabisa.
Unyama? Bana, mwanzo wakati mnaanza ilikuwa inaonekana kama wasanii wa comedy wanakuwa kama wanachukuliwa jau, lakini sasa hivi naona mko serious, ndinga kama hii hapa. Nini siri ya mafanikio?
Mi nafikiri nyakati tu hubadilika na naona ni wakati wake. Kwa hiyo kila kitu naamini huwa kina wakati. Kwa hiyo huu ni wakati wa comedy. Kwa hiyo inabidi watu wakubali kwamba ni wakati wa comedy. Kwa hiyo Mungu huwa anafungua baraka.
Kwa hiyo ni baraka zimeachiliwa, zimeshusha.
Yeah, of course. Yeah.
Ha, unyama sana. Lakini kuna watu baadhi ya wa comedian sijui wanaona ni mafanikio yenu. Kuna baadhi ya content ukiziangalia huko mtaani, yani ni watu wanafanya sawa, lakini kuna maudhui ambayo hata ukiwa umekaa unacheki unaona ah, huyu jamaa vipi? Oh, watu kama hao unawachukuliaje?
Mi nafikiri ndio maana kuna uongozi. Kwa mfano mi nafuatiliwa sana na bodi ya filamu Bwana Gervas, nikifanyaga chochote tu ukiona tu simu yake naanza kwanza nimezingua wapi. Kwa hiyo comedian au na content creator inabidi tuangalie maudhui yetu ni namna gani tunawafikishia kwenye jamii, kwa sababu tumepata nafasi, watu wengi wanatutazama. Kwa hiyo inabidi pia tuwe makini ambavyo tunavyofikisha ujumbe, tuhakikishe ujumbe uwe una maana gani, unalenga nini, ili hata kama ukifika kwenye jamii usidhuru baadhi ya watu, watoto na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inabidi tuwe makini. Kwa hiyo tukiona sasa hivi mtu anazingua kwenye swala la content, anajua kabisa hii ni miausho, alafu anaposti, issue ya kuchukuliwa hatua inabidi iwe haraka sana.
Nyie kama nyie obvious mnakuwa mna kundi lenu, mnakuwa mna management, yani waga wasanii wote, na najua iko hivyo kwamba mnakutana mna meeting na nini, huwa nyie mnazizungumziaga hizo content kama hizo?
Na lazima tuzungumzie tukikutana, kwa sababu huwa tuko engo tofauti tofauti. Kwa mtu akifanya kitu kikutana naye unamkumbusha bana, ile content tuliyofanya ilikuwa kali. Kwa hiyo lazima tuzungumzie kidogo, japo tunaishi na maisha mengine ya kawaida. Kwa hiyo ila tukikutana kama tumekutana comedian, lazima tuzungumzie mitikasi yetu.
Okay, mimi nataka unidokezee kidogo bana, maana sasa hizi naona kila comedian ndinga, kila comedian maisha mazuri. Hivi YouTube kwa maybe kwa mwezi unaweza ukapiga kama kiasi gani?
Sasa inategemeana na mbona sasa hivi digital, yani platforms zinazolipa ni platform nyingi, Facebook, TikTok, nje na YouTube. Facebook wanalipa hela nyingi sana kuliko YouTube.
Acha basi.
Yani sasa hivi Facebook ni noma sana. Watu nafikiri content creator wanafahamu. Sasa inategemeana na fan base ulionayo na maudhui ambayo unaposti. Kwa hiyo kutokana sana mtu. Kwa hiyo kiwango ambacho kinapatikana kinamtosha kulingana na mtu mwenyewe mhusika.
Mbona nasikia kama TikTok ndo inalipa sana, kumbe Facebook mchongo.
Facebook noma kabisa.
Acha basi.
Yeah.
Bana, niliona posti moja hivi imemposti mtoto mzuri.
Yeah.
Kaona Shafii naye anaenda na upepo nini, kwa sababu naona kuna watu wametambulisha Mboneke kaoa, Eliudi tunaona juzi ameoa, amevuta jiko, Shafii ameenda kwenye harusi. Kama ulikuwa inspired fulani hivi ukaona ah, ngoja na mimi nimposti mtoto mzuri,
Naona tu imeangukia kwenye engo hiyo, ndio maana nimesema kila kitu kina wakati. Mimi nimeona wakati huu ni muda wa kuwaonyesha watu, kwa sababu watu afya kulikuwa kuna comment watu mbona wengine hamposti wapenzi na nini, nikaona okay fine, swala dogo hilo dua.
kamwachia
Nikamwambia haya tuishi hapo.
huyo hapo.
Yes.
Sio kwamba Eliudi kakuinspire kiasi fulani.
Na Eliudi pia ameniinspire kwa sababu kuona watu ambao tunafanya nao kazi moja na imetuaminisha kwamba bwana, kumbe hivi vitu vinawezekana. Tulikuwa hatujawahi kuwazia, lakini ukiona kijana mwenye lika letu tunafanya naye kazi moja, ofisi moja, ninachokifanya mimi anafanya yeye, amehamia kwenye upande wa pili, kwa hiyo na hata kumbe mimi ikifikia muda naweza nika switch tu nikafikia huko.
Okay, hivi mimi nataka nijue kitu kimoja. Watu wana comment sana bana, yule mtoto kwa level ya Shafii. Nili comment tu mimi nimekutana nazo. Nikasema ngoja nikikutana na Shafii nitamuuliza kwa level ya Shafii yule mtoto ana mudu kweli au atachukuliwa?
Hapana. Watu wasichokijua yule nina muda naye mrefu sana. Yaani sasa hivi na almost miaka 5 sasa. Kwa hiyo haiwezi kuwa rahisi kiasi hicho.
Kumbe ndoa tunayo.
Yeah, of course ndoa ipo lazima. Yeah, Mungu a bless it.
Acha basi.
Yeah, Mungu yeah, kwa nini ndoa isiwepo?
Kwa ndoa ipo.
Ni swala.
Sema umeenda na upepo.
Hapana, afu kwa nini upepo? Yaani kwa sababu haya mambo yametokea kwenye hivi na mimi nimeamua kufanya vile, ndio inaonekana ni upepo. Sio upepo jamani, ni kitu cha kawaida tu. Mbona ni kitu cha kawaida, watu wengi wanafanya hivyo. Yeah.
So umemposti. Unajua mtu mpaka Eliud imekuwa imeshafikia mwisho yani. Kwa hiyo na wewe sasa hivi tunaona ni mwisho yani. Kwa hiyo stage za mwisho unataka kuoa.
Mimi nafikiri pia Mungu akisaidia, nafikiri mwakani mambo yanaweza kawa yako sawa.
Acha.
Yeah.
Punga tunaua.
Kabisa, wai usilike. Itabidi mpunga watu wale bwana.
Acha basi.
Yeah.
Na yeye ni muigizaji au ni yeye anafanya shughuli gani?
Hapana, anafanya mitikasi yake tu ya kawaida.
Kwa hiyo mkimposti kama hivyo obvious na yeye ataenda kwenye mitandao ya kijamii. Ungependa pia mpenzi wako awe tunamuoji kama hivi au ungependa abaki huko huko?
Sasa hiyo nao pia inategemeana sasa sijajua watu sasa wata react vipi au watachukuliaje. Mimi nimeposti, ni furaha yangu kwamba nimemposti na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo waandishi wakienda kumhoji sasa watakutana naye yeye kwamba huyu hapa. Alafu then yeye ndo ataonyesha kama mimi napenda mambo ya mitandao au sipendi, lakini si mtu wa mitandao sana.
Na ikitokea naye ameibuka watu wana hivyo content au kuna content ambao maybe ukioa, tunaona kuna baadhi ya macomedian wengi ama content creator huwa wana deal na wapenzi wao wakiwa ndani, maybe wamejifungua, wanaonesha mtoto wao, wanaingia kwenye mitandao, yani inakuwa familia ya hivyo. Ushaona zile content za hivyo, na wewe maybe ukishaoa utakuwa unafanya kama hivyo au imekaje?
Hapana, mimi kwa kweli sipendezwi na content za hivyo. Mimi nafikiri nje na kuposti tu moment za kawaida za vyakula, kwenda huku, kutembea na nini. Sidhani kama napenda kumuhusisha mpenzi wangu kwenye masuala ya mambo ya uigizaji au content na nini na vitu kama hivyo. Sifagilii, yani naona kama so afu pia sio vitu vyake.
Okay.
Yani sio mambo yake kabisa.
Kwa hiyo tusitegemee kitu kama hicho.
Yeah, tusitegemee
Na noma sana.
kabisa.
Ila peace kali.
Bwana ndo hivyo, utafanyeje sasa?
Irudi kaenda Chuga huko. Wewe wapi?
Mimi hiyo Babati moja.
Ndio maana mtoto mzuri.
Babati huko bwana, hatari huko.
Noma sana.
Yeah.
Haya bana Shafii, unamwambiaje mashabiki zako by the way?
Mimi nafikiri tuzidi kusupport tu harakati kwa sababu vitu kama hivi vinatokea, then maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo watu wazidi kutusupport, sisi bado ni vijana wao, bado tunajitafuta. Watu waendelee kupenda tunachokifanya, tukikosea watusamee, tuzidi kutoka kwenye hatua hii tuliopo, tuzidi kwenda mbele. Kwa hiyo naomba Watanzania waendelee kutusupport
Support ndio kitu cha muhimu.
kabisa, hicho ndo kitu muhimu. Yaani sisi bila Watanzania si lolote.
Ndoa tunayo, tunatamba nayo, au sio?
Yes, of course.
Don't miss Refresh every Monday to Friday, 6 p.m. on Wasafi TV.